Kongamano la Jumuiya ya Soko la Pamoja la Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, yaani COMESA, linaendelea hapa jijini Nairobi, viongozi wa Afrika wakihimizwa kupiga hatua kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Licha ya juhudi nyingi, biashara ndani ya Afrika zimesalia chini ya asilimia 20, ikiwa ni chini sana kuliko sehemu nyingine kote duniani. Wataalam wanasema bara la Afrika lazima liharakishe kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi ili kuimarisha ukuaji. Mwanahabari wetu mzuri sana Zainab Ismail anaripoti.
Jumuiya ya COMESA huleta pamoja nchi 21 zilizo na jumla ya watu zaidi ya milioni 600. Lakini biashara ya ndani ya Afrika inasalia kuwa chini, ikichangia chini ya asilimia 20 ya jumla ya biashara ya bara.
Africa does not have luxury of time, because if you look at our demographic bulge, and we have seen evidences under our nose that the population is getting impatient, means we must move with purpose and also speed, but also keeping our eyes on the ball for us to know that our only way is for us to work together. Separate, we all sink.
COMESA ambayo ina zaidi ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwake baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977, ndiyo jumuiya kubwa zaidi ya kikanda ya Afrika, ikiwa na taasisi zenye nguvu zaidi ya biashara na maendeleo. Kenya ikisalia kuwa miongoni mwa nchi zilizofaidika zaidi katika biashara ndani ya COMESA.
Today, Kenya trades about $3 billion import-export from COMESA. And other than Egypt, Kenya for a long time has always been a net exporter to COMESA and exporting even manufactured goods, value-added goods.
Tofauti na biashara na Ulaya, Kenya inauza bidhaa za viwandani na zilizoongezwa thamani kwa nchi za COMESA na hivyo kutengeneza nafasi za kazi na kukuza viwanda.
Africa Continental Free Trade Area can use the COMESA base to fast-track its integration, because COMESA has already developed capacity in terms of trade, in terms of investment, in terms of monetary, all instruments which the Africa Continental Free Trade Area doesn't have.
Mwencha vilevile anasema uzoefu wa COMESA unaweza kutumika kama uti wa mgongo wa eneo huru la biashara la Afrika ili kuimarisha nafasi ya bara Afrika kushindana kimataifa kwa kutumia nguvu zilizopo za kikanda. Kongamano hili linaloendelea hapa Nairobi linapatia viongozi fursa ya kuimarisha ushirikiano na kuimarisha biashara ili kuwafikia ustawi wa pamoja. Zainab Ismail, NTV.